Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika hatua nyingine, mzimu wa hamahama umeendelea kuisakama kambi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ikiwa ni baada ya wabunge wawili wa viti maalum Joyce Sokombi na Suzane Masele kutangaza kukihama chama hicho pindi bunge la 11 litakapovunjwa na kuhamia NCCR Mageuzi. Wabunge hao wanataja sababu zilizowafanya wajivue wanachama wa CHADEMA pamoja na zile zinazowafanya watimkie kunako chama cha NCCR Mageuzi.
Kutokuheshimu katiba ya chama ilihali msingi mkuu wa kuanzishwa kwa mageuzi ya mfumo wa vyama vingi ni vuguvugu la kudai katiba mpya ya Tanzania. 2. Demokrasia kutotekelezwa kwa vitendo ndani ya chama, kwa mfano kufukuzwa wanachama bila kusikilizwa. Natural justice iko wapi? Madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa ni wanaume, na hivyo kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi ni mfano wake wa kuendesha chama kama taasisi. 1. Itikadi yake ya utu ambapo msingi wake mkuu ni haki za binadamu. 2. Katiba yake ambayo ni hii hapa, na katiba yake pamoja na mengi mazuri yaliyopo imewekwa wazi usawa wa kijinsia.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu itatumia teknolojia ya kisasa katika kukusanya takwimu za watu katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Albina Chua amesema hayo wilayani Chemba baada ya kufanya ukaguzi wa ubora wa kazi ya utengaji maeneo ya kuhesabu watu, ambapo amesema mfumo huo unatarajiwa kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa.
Nasema sensa yetu tunatumia teknolojia. Ni sahihi kabisa, tunatumia teknolojia ya kutumia vishikwambi, tablets na kila kitu, lakini 20% ya kazi ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ni lazima tuwe field. Na hii ni lengo kubwa tu kwamba tunahitaji tupate takwimu hizi katika ngazi ya kitongoji, katika ngazi ya kaya, ambayo itasaidia serikali yetu hii, kwa sababu serikali na wananchi wake hawawezi kupanga mipango ya maendeleo bila kuwa na taarifa sahihi za kitakwimu.
Tungekuwa tumepanga kutumia ile teknolojia ya zamani, gharama zingekuwa mara mbili ya sasa hivi ambayo tunafanya zoezi hili.
Haya maandalizi ya sensa yanatupeleka pia kwenye kuhakikisha kwamba serikali iendelee kujipanga vizuri zaidi kwenye kupanga mipango yake. Bahati nzuri uchaguzi 2020, 2022 sensa ya watu na makazi itatusaidia sana kureview na hata Chama cha Mapinduzi tena kutengeneza ilani nzuri ya kuanzia 2025 kuendelea.
Na tuhitimishe kwa taarifa yake Victoria Patrick anayetuarifu kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga amempandisha cheo askari wa jeshi hilo kutokana na ujasiri aliouonyesha katika zoezi la kuokoa maisha ya mtoto anayedaiwa kutumbukizwa katika shimo la choo kwenye eneo la Mrugwanza, wilaya ya Ngara.
Tukio la uokoaji wa mtoto mwenye umri wa mwaka 1.5 aliyetumbukia katika shimo la choo Mrugwanza huko Ngara ni tukio linalomkutanisha Kamishna Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji John Masunga akizungumza na vyombo vya habari.
Askari wetu wa Jeshi la Zimamoto namba ZM 3847 Fire Constable Minja alifika kwenye tukio. Ni kweli alijiridhisha kwamba mtoto alikuwa kwenye shimo la choo kwa sababu alikuwa akilia. Askari huyo Fire Constable Minja alifanya maokozi ya kamba kwa kuingia kwenye shimo la choo na kufanikiwa kutoka na yule mtoto akiwa mzima.
Katika zoezi la uokoaji hali ilikuwa hivi.
Mtoto baada ya kutolewa kwenye shimo alipelekwa hospitali kwa uchunguzi na matibabu. Swala la mtoto aliingiaje kwenye shimo Nafikiri tunawachia wenzetu wa polisi kupitia uchunguzi wao wataweza kuja na jibu. Ushujaa alionyesha askari wetu Fire Constable Dennis Minja, kuanzia leo nampandisha cheo kutoka Fire Constable kuwa Fire Corporal.
Aidha, kamishna huyo wa jeshi la zimamoto na uokoaji amewataka wazazi na walezi kuwa makini na malezi ya watoto.
Tunasisitiza tena na tena kwamba watu wote tuwe na tahadhari na haya mashimo ya vyoo na visima. Tuhakikishe yanakuwa na vifuniko kwa maana ya tahadhari ya mtu, hata kama si mtoto, hata mtu mzima. Taarifa hizo pia tumekuwa tukizipata kwamba na watu wazima wanatumbukia kwenye mashimo ya vyoo.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Asante Victoria Patrick kwa ripoti hiyo iliyotufikisha tamati mwa mkusanyiko wa habari kutoka hapa makao makuu ya taifa Dodoma. Mimi ni Asher Thomas, narejesha matangazo jijini Dar es Salaam kwako Elizabeth Mramba. Hadi wakati mwingine.
Asante sana Asheri Thomas kwa ripoti hizo kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Nasi tunatoa pongezi kwa askari huyo ambaye amefanikisha basi uokozi wa mtoto huyo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa siku 9 kwa mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha anawapeleka wahudumu wa afya 40 katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni ili kuwezesha kuanza kutoa huduma kabla ya tarehe 1 Juni.
Lakini kama itoshi, tumeahidi siku ya Jumanne tutaleta ultrasound mbili na moja ikiwa na thamani ya shilingi milioni 35, maana jumla itakuwa ni milioni 70. Tumeahidi pia kuleta vitanda ambavyo havipungui 100 na nimeongezea kwamba RMO atafuta watumishi 40 wawepo hapa katika hiyo hospitali ili kuwezesha kuwapa huduma wananchi wanaokuja kutoka pande zote za wilaya ya Kigamboni.
Hii ni wazi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analiangalia hili eneo kwa jicho la huruma, na naamini kwa jinsi alivyo na uwezo wake ataweza kufanikisha haya.
Uongozi wa kata ya Gwanumpu wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma wameshukuru serikali kujenga kituo cha afya katika kata hiyo na kuanzisha huduma ya upasuaji, huku mkuu wa wilaya na mganga mkuu akitoa wito kutunzwa kwa vifaa na majengo.
Basi tungewaomba na wengine wanakakonko waangalie nyuma walikotoka kuja kusaidia sio tu kwa ajili ya hivi vifaa, kwa ajili ya mapambano ya COVID-19, lakini bado kuna changamoto nyingi kama wilaya.
Wafugaji walioweka makazi yao katika kata ya Mofu na Namawala wilayani Kilombero mkoani Morogoro wamelalamikia uongozi wa kata hizo kwa kugawa ardhi mara mbili, hivyo kuchochea uvunjifu wa amani miongoni mwa wananchi wanaoishi katika kata hizo. Wafugaji hao wametoa malalamiko yao kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare katika kikao cha dharura kilichoitishwa kwa ajili ya kujadili suala la amani.
Umeona? Kawang'ang'aniza mpaka siku 3 ananiambia kwamba nilipe milioni 8. Sioni kosa lake, nitalipaje zile hela mimi mwenyekiti, na hizi ng'ombe ni za kwenu?
Kwa sababu akichaguliwa baada ya miaka 5 wanakuja kubezi, wanafuja ile sheria ya zamani, wanaingia za kwao kwamba nyinyi wageni kila muda.
Dhibiti hawa wanaouza ardhi kwa watu kutoka nje, wanauza ardhi ya wafugaji. Wilaya ya Kilombero ni yetu wote, wafugaji na wakulima.
Na kulifunika kawa Ijumaa ya leo, mimi ni Asha Haji.
Asante sana Asha Haji kwa kulifunua na kulifunika kawa letu kwa siku hii ya leo. Na moja kwa moja mtazamaji wa TBC Aridhio, niende basi kukusomea maoni yako ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter, anwani yetu ikiwa ni TBC Online. Na leo tukiwa tunaangazia mjadala mkubwa ni namna gani basi tunaweza tukaiendeleza sekta ya utalii mara baada ya kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19. Nisome basi maoni yako ambayo tayari umesha yawasilisha katika anwani zetu katika mitandao yetu ya kijamii.
Nikukumbushe tu mada yetu kwa siku ya leo mtazamaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.